Konga Nyoyo, kipindi wani Konga Nyoyo, mtangazaji wako Kago360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe. Leo situdo kwenye ukuta wa rangi kule bustani ya Edeni tumefukuzwa, tumekula tunda la mtu wa katikati. Leo tuko na mtaalamu mahusiano. Mtaalamu wa mahusiano, kuna aina ngapi za mahusiano?
Yaani umedata mpaka umeshinda kunitambulisha, hamna shida. Nijitambulishe ama niende moja kwa moja kwenye point?
Hebu nitambulishe kidogo wapate kukujua, maana leo tuko mada nzito ya mapenzi.
Ya, kwa majina naitwa Asia J6, ni mshauri wa mahusiano.
Wewe.
Ya.
Asema kuna aina ngapi za mahusiano?
Kuna aina tatu za mahusiano.
Ndio.
Kuna mahusiano chafya, mahusiano mfadhaiko na mahusiano mchicha ulianza kama mbuyu.
Wewe. Wewe mtoto. Jamani, jamani wasikilizaji, mkasema mapenzi yana rangi dunia. Mapenzi oh, watu wanalalamika wananitumia meseji mahusiano yangu na bureke bureke. Kama leo imekuja jeki, sasa tunataka kuyainua. Msikilize mtaalamu eh? Mama, tupe vitu.
Haya mahusiano ya kubleki bleki uliyoyasemea yanatokana na mahusiano chafya.
Jamani, mahusiano chafu yanakuja bila taarifa.
Yanatokea tu from nowhere, haeleweki yani.
Yani?
Na unajua mahusiano ukijiunga ndo yale mahusiano ile umemtongoza na mwanamke leo, kesho wigi limekaa vibaya, hana kaela kwenda kufanya.
Mara vocha imeisha,
Ehe, mara kope zake zimekabanda unafanya plastic surgery.
mara mama sijui anaumwa,
Mara meno yake yamefanyaje, anataka kuweka dawa ya mswaki.
mara pibasi yake inakaribia.
Mara kodi ya nyumba imeisha.
Jamani, mahusiano chafya. Mama tupe vitu.
Hayanaga taarifa.
Aha.
Alafu kuna mahusiano mengine. Haya mahusiano mengine yanaitwa mahusiano mfadhaiko.
Wanafadhaika hayo mahusiano mfadhaiko,
Ya, unakutana na kitu ambacho kukitegemea kukikuta.
yaani unapigwa na kitu kizito.
Ya, tena kinakupiga sasa.
Aha, huyo mahusiano hayo mfadhaiko yanatukuta sisi wanaume.
Unaanguka. Ya.
Huyo wanaume ikiingia namba ngeni imetuma SMS, kuna aina za mambo.
Oh.
Ikitumwa mambo fulani ambayo aina oh, ile mambo tunajua huyu demu tunafadhaikaga pale.
Oh, ya.
Wewe
Zina ya mahusiano mfadhaiko yako mengi sana, unaweza ukakuta umesha huko umekurupuka kurupuka tu.
ha.
Alafu siku ndo umeenda sasa sehemu zenyewe unakutana na mtu ambaye unashangaa huyu kashushwa au katelemka.
Wanasaidiana sana kwenye simu, filter zinawasaidia na sinapo huko
Oh, nasaidiwa sana. Kusema kweli bwana, mwenyewe hapo ni mtumiaji mzuri tu wa Snapchat.
sina kuona tu siri yangu iwe muona live huko.
Ya, ni
Mama, unajua unaweza wakatuma mtu picha unakuonana naye kwamba niko karibu na stemu hapa, mtu kafana na stemu na mtu mwenyewe.
ukashinda kutofautisha mstimu na yeye mwenyewe.
Tupe vitu jamani, leo tuko na mtaalamu nyenye.
Haya mambo mimi. Hapo mimi nimeona sana. Kuna mwanaume mimi alini approach. Tukapanga tuonane sasa.
Wewe
Ya, tumepanga tuonane. Yeye alikuwa ni Mhaya. Anafanya kazi za TANESCO.
wewe
Akaenda kusimama kwenye transformer. Oh. Na mimi nikashinda kumchanganya yeye. Nyaya ananiambia niko kwenye transformer, niko kwenye transformer mimi naona nyaya tu.
Soma jamani, jamani, hayo mahusiano mfadhaiko jamani.
Mbona sikuoni? Nilifadhaika. Wewe kufadhaika hivi wewe kweli?
Bwana wewe mtoto, hebu tulia kwanza wewe, mimi nina stori ndefu za mahusiano. Jamani, mnasikiliza mahusiano huko? Mapenzi na dunia. Tupe vitu.
Ya, na mahusiano mengine yanaitwa mahusiano mchicha ulianza kama mbuyu.
Wewe
Ya, mahusiano yalikuwa enzi hizo za 60, 70, 80, 80, 84, 85, 86 iligonga kidogo karudi ikashinda.
za mababu huko. Yale mahusiano kwamba zamani mzee anaenda kumsalandia mtoto kumpiga mingo, anarusha kijiwe juu ya bati. Kilia mpengele.
Unajua yale mahusiano kupa na shida sana. Ile ndio mahusiano ambayo unajua yanadumu sana. Yale mahusiano unamtumia mwanamke, unamwandikia barua kama anakupenda. Unamwandikia labda mwaka huu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu.
Anakujibu jibu.
Anakujibu mwakani.
Zamani. Sasa hivi ukipata namba tu ya mtoto.
Tena mwezi wa 6. Unamaliza.
Mahusiano tunamalizia kipindi cha ushauri. Una ushauri nini vijana?
Hapo kwenye kushauri, kusema kweli, ushauri mzuri nitakuwa sina kwa sababu mwenyewe bado sipo kwenye mambo ya mahusiano.
Wewe mtoto uko single. Jamani, tumekutana wote masingo hapa jamani, lawama hizi. Mama, kwa mimi unanionaje?
Wewe mimi nakuona Tu kama mtangazaji ama si Kago360 ama.
Jamani, kama mtoto kama ananichomelea jamani. Director, kipindi kimekatika. Zima kamera, niko na mtoto. Sasa mama, iki nje ya kipindi huko. Unajua mama, unajua mimi handsome boy wa dunia. Unaonaje mtoto na rangi yako? Nikukuweka ndani. Ah, jamani sijui nikubalia jamani. Wewe. Zima nani kamera. Koma. Niko na mtoto.